Swali la tatu. Swali la tatu. Swali la tatu linataka kujua kwa nini Dr. Sulle haongei na Sheikh Nurdin Kishki, tupe sababu. Alosema mimi siongei na Sheikh Nurdin Kishki nani? Mimi naongea na Sheikh Nurdin Kishki, labda yeye haongei na mimi, lakini mimi naongea naye. Mimi naamini kabisa Nurdin Kishki ni mmoja wa mashehe. Alafu Nurdin Kishki kwa umri ni mdogo wangu. Mimi nimeanza dawa kabla yake. Mimi nimeanza kuhubiri dini kabla ya Nurdin Kishki. Miongoni mwa watu niliopokea mwanzoni mwa miaka ya 94 95 ni Nurdin Kishki na Anwar Jongo. Hao watu mimi nimeanza kufanya nao kazi miaka ya 94 95. Kwa wale wanaokumbuka vizuri mwaka 94 95 au vijana ndo walianza kuchipukia katika kazi ya dawa, na mimi nakiri, nasema wazi kutoka moyoni na Mwenyezi Mungu awe shahidi. Nurdin Kishki wakati niko na mke wangu Mama Amina alikuwa anakuja nyumbani, tunashinda nyumbani, tunakula wali, tunaenda kufanya kazi ya dini. Mimi nishakuwa muhadhiri mkubwa na jina wao, yeye na mwenzake Anwar Jongo bado wako, kizazi ndo kinakuwa. Kwa hiyo niseme tu mimi naongea na Kishki na sina sababu ya kutokuongea na Kishki, kwa sababu mimi Kishki kwa umri ni mdogo wangu, lakini pia nimefanya naye kazi. Nilipotoka hija, maudhui yangu ya kwanza nilikwenda kuzungumza naye katika msikiti wake. Lakini katika maisha lazima tukubaliane, kuna wakati mnatofautiana katika akida. Kishki ni Answari kiakida, mimi ni mtu wa Maulidi kiakida. Kwa hiyo tunapotofautiana kwenye akida tunabaki kutofautiana kwenye akida zetu. Lakini swala la kuwa hatuzungumzi si kweli, mimi nazungumza naye, na pale anapokuwepo mambo ya msingi mimi nashiriki, na nikipata muda mashindano ya Qur'ani mwaka huu nitakwenda kushiriki, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaunga mkono kazi na jitihada za dini. Mimi siangalii bid'a, mimi naangalia chenye faida, kwa sababu ningekuwa naangalia bid'a hata kwenye mashindano ya Qur'ani ya Kishki nisingeenda, kwa sababu Mtume hajawahi kuwa na mashindano ya Qur'ani mahali popote. Yaani hajawahi kufanya mashindano ya Qur'ani watu wakapata zawadi, Mtume hilo hajafanya. Kwa hiyo katika bid'a ni hiyo, imo pia. Hakuna hilo. Lakini mimi naangalia ubora wa kile kitu chenyewe kinachofanyika, thamani ya kuitangaza dini. Kwa hiyo nikipata fursa mwaka huu nitashiriki, sina mashaka. Lakini pia mwaka 2019 kama sio 20, kati ya hiyo miaka miwili 2019 2020, mashindano ya Nurdin Kishki yaliyofanyika pale Dar es Salaam, mgeni rasmi akiwa Dr. John Pombe Magufuli, nafikiri kwa mwaka 2019 kama sio 20. Mshindi wa tano wa mashindano yale, binti mmoja mwenye umri wa miaka 12 aliyetoka katika wilaya ya Mkuranga. Mimi ndo nilitoa zawadi, kampuni yangu ndio ilitoa zawadi ya huyo mshindi, na hawezi kukataa ili Kishki wala Islamic Foundation. Mimi ndio nilitoa zawadi, yani katika wadhamini wa mashindano hayo mimi nilikuwepo na mimi ndio niliyeshiriki, japo mwenyewe nilikuwa Kongo, lakini timu yangu ilishiriki na walienda pamoja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo niseme tu mimi binafsi sina ugomvi wowote na Kishki na nazungumza naye, lakini tunazungumza naye yale tunayokubaliana, yale tulisiokubaliana tunabaki na misimamo. Yeye hakubali hili na mimi hili silikubali, mimi nabaki na ninachoamini naye anabaki anachoamini, lakini mwisho wa siku tunabaki sisi kuwa ni Waislamu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndiyo kilma inayotuunganisha. Hapa kwanza inabidi ninywe maji ili swali lilivyokaa. Swali linauliza, hili ni swali la nne hili. Linauliza hivi, Dr. Sulle ni mtu wa majigambo? Sasa nimejigamba kwenye lipi? Mimi si mtu wa majigambo, ila mi mtu wa kuhadithia neema alizonipa Mwenyezi Mungu. Na hii ni amri ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na hakika neema ya Mola wako ihadithie. Unajua kuna watu wanahisi ukiwa na maisha ya pangu pakavu tia mchuzi ndo mcha Mungu. Ukiwa na maisha ya dhiki dhiki we ndo Muislamu mcha Mungu. Haya maneno sio kweli. Na watu wengi wanaogopa kutaja neema walizonazo, na hii ndio inapelekea watu wengi kuhisi Waislamu hawana mafanikio, wenye mafanikio wengi ni wasiokuwa Waislamu. Mimi siku zote huwa nawaambia watu mfano hai. Leo kama utakwenda Ubungo bus terminal pale, Mbezi Beach bus terminal pale, Mbezi stand, Magufuli, ukiingia pale kama utakuta kampuni 100 za mabasi, 70 zitakuwa za Waislamu. Narudia tena kipande hiki na naomba mfanye research. Kama utakwenda kukuta pale kampuni za mabasi 70, amini 100, basi 70 zitakuwa za Waislamu. Sio hilo tu, kama utataka top 10, yani kampuni za mabasi kubwa Tanzania, yani kampuni kubwa za mabasi Tanzania ambao wanamiliki mabasi mengi zaidi kuliko kampuni yoyote, basi kama ziko 10, 6 zitakuwa za Waislamu au 7. Hii ina maana gani? Waislamu wana uchumi mzuri. Leo kama utakwenda usafiri wa Dar es Salaam Zanzibar, kama utakuta boti 8, huwezi kukuta hata ya Mkristo. Kama kuna kampuni za boti 5, basi zote ni Waislamu, huwezi kukuta ya Mkristo. Leo kama utakwenda utaangalia mengi mengi mengi, utakuta Waislamu wana vitu vingi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Waislamu kama Waislamu wanamiliki mali nyingi, lakini wamedanganywa wasijitambue, wasijitaje. Kwa hivyo kwa kuto kujitambua na kuto kutangaza na kuzitaja mali zao, wanaonekana hawana kitu na hawachangii mchango wao katika pato la Uislamu. Mwisho wa siku Uislamu unakuwa dhalili kwa Waislamu kukaa nyuma. Lakini Waislamu wangekuwa wanajitaja kwa mali zao na wakatoa mali zao kuzifanyia Uislamu, Uislamu leo ndio ungekuwa unaongoza. Hebu angalia mchezaji mmoja tu Muislamu wa mfano mpira tajiri Afrika, Sadio Mane ni mmoja kati ya wachezaji maarufu duniani. Angalia namna alichokifanya kule kwao kwa kutumia mali aliyonayo na namna anavyoji appreciate kuwa Muislamu na mali anazozitumia katika Uislamu wake. Nimemzungumza mmoja wa kule nje ya nchi. Lakini angalia leo Tanzania, muangalie Said Salim Bakhresa, ni Muislamu ambaye ameamua kujiweka wazi kwa utajiri wake na ameamua kufika mahali kusaidia Uislamu na wasiokuwa Waislamu, namna anavyotoa misaada na namna anavyojitolea na namna watu wanavyofaidika naye. Jana nilikuwa naangalia kipindi kimoja, nafikiri kwa recorded, kinaonyeshwa katika TV moja wakati nimekaa hapa nyumbani kwangu nyakati za jioni. Tuzo ya mlipa kodi bora bila ya shurti wa Tanzania namba 1 kapewa Said Salim Bakhresa. Yaani serikali inakubali alivyolipa kodi, kwamba hakuminya, hakuzungusha wala hakupiga, lakini bado ameweza kulipa kodi ya serikali halali, ameweza kuwa mlipa kodi bora na ameweza kuwa tajiri anayetajwa sana. Leo ukienda kule kwenye maboti kule, boti moja sawa na basi 50. Boti moja bei yake sawa na basi 50. Ana boti mpaka hazina ziada. Amefanya ubia na serikali Kigamboni pale, ameweka boti mbili tu ambazo kila siku kwa saa moja zinavusha zaidi ya watu 1000. Manake zaidi ya watu 20,000, 30, 40 kwa siku wanavuka kwa boti zake mbili tu. Hii ni kuonyesha kwamba Waislamu wanacho, lakini shida Waislamu wengi ni kule kuishi kama hawana, wakidhani kwamba mtu ukiwa ujitangazi wewe unacho ndio unakuwa mcha Mungu. Huo ni ujinga. Muislamu ukiwa nacho sema nacho. Na Muislamu kutoa sadaka kuna kuongezea. Watu wengi wanaogopa kusema wanacho kwa sababu wanahofia watabeba matatizo ya familia, ndugu watatunga foleni kwenye majumba yao kuomba msaada. Bro, kama unaogopa kutoa msaada wa sadaka kwenu utakufa maskini. Asikudanganye mtu. Hakuna bakhili aliyefanikiwa, na ukifanikiwa basi utaangukia motoni. Kwa hiyo swali nakuja, Dr. Sulle ni mtu wa majigambo? Jibu sio hapana, isipokuwa Dr. Sulle ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kuonyesha kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Mimi huwa nasema nina hiki na kile ili watu washukuru kwa neema za Mungu alizonipa, ili kesho na kesho kutwa ukiniona mahali fulani ambako hukupatarajia kuniona, usije ukafikiria mimi natafuta hela. Yaani ufikirie kwamba niko kwa ajili ya kusaidia jamii. Let's say kesho nimeamua kwenda kulima kijijini na heka 2000 nimezilima nikagawa chakula. Usije ukafikiria hizo chakula mimi nataka hela. Mimi nimeenda kulima nataka nini? Nataka watu wafaidike, nataka watu wathaminike, nataka watu wapate kitu cha ziada. Mimi ni mtu wa kusaidia.
Yaani kwa ile jamii ambayo haijui ndio inaweza kunizungumza vibaya mimi kama Dr. Sulle. Lakini kwa watu wanaojua, Dr. Sulle ni mtu ambaye ni mtu anatoa sadaka sana. Anafanya kadiri Mungu anavyomuwezesha. Anaishi na familia kubwa, anafanya mengi kwa faida ya wote. Hiyo ndiyo maisha ya Dr. Sulle. Na maisha yangu mimi, nataka tu nikupe mfano mdogo tu hai ambayo wewe msikilizaji wangu pengine unaweza ukajifunza kutokana na mfano. Katika mwaka mzima, maisha yangu mimi Sulle, katika mwaka mzima, ile milo mitatu ya asubuhi, mchana na jioni, kama mwaka mmoja kuna mlo nimekula mimi na watoto wangu na mke wangu peke yetu, basi kwa mwaka labda mara 5. Zinazobaki zote nakula na watu, na sijali wameniarifu wanakuja au hawajaja. Kwa nini? Kwa sababu mimi naamini katika kutoa, mimi naamini katika kuchangia. Na hili ndio pengine linanifanya siku zote maisha yangu Mwenyezi Mungu aendelee kuyafungua. Sasa niseme tu hayo ndiyo majibu yangu kwa wale wanaosema Dr. Sulle ana majigambo. Sina majigambo. Dr. Sulle ni mtu wa kawaida.